5 star. Yeye ndio amenilaza hoteli zote 5 star, ni IRENE UWOYA.
Yeah.
Aliyeongoza kunilisha bata, kunilisha bata, IRENE UWOYA.
Aha. Bata. Ameingia. Ameingia.
Anaga akilewa.
Rio. Rio.
Anti Zebo, mafundi sio watu wazuri.
Rio. Auntie Zedi. Naomba mwambie IRENE UWOYA kwamba tunamsubiri yeye hapa. Baada ya kuingia, njoo umsalimie Aristote. Tulikuwa tunafikia fikia tamati na yeye ndiye ambaye tulikuwa tunamsubiri. Tafadhali. Habari imfikie. Ameipata habari eh? Ameipata habari. DJ mlete IRENE UWOYA tafadhali. Yeah. Okay, Aristote, naona umefunga swala, mikono umeweka kabisa hivi. Napenda kumkabidhi mic IRENE UWOYA. Karibu zungumza na ndugu yako Aristote.
Okay, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa wakati huu kwa sababu haikuwa rahisi. Nimefurahi pia Aristote, hongera sana. Kila kitu kiko sawa, umependeza, umependeza, watu wote wamependeza. Kwa hiyo nimefurahi kuona hivyo. Sasa nimefurahi nataka kufanya nini?
Zawadi, maliza na zawadi kabisa sababu ndio tunahitimisha hitimisha nakuja.
Sawa, ghafla hivi. Hapana, ngoja kwanza ninywe hata champagne.
Eh?
Ngoja ninywe kwanza.
Unywe champagne.
I'm sweet.
Okay. Ana sweat jamani, ana sweat. Anakunywa hata champagne kidogo. Ehe, mfungulie white hapo. Mfungulie Hans. Yeah. Yeah. Okay. So, mabibi na mabwana, wakati namsubiri IRENE UWOYA apige simu mbili tatu za champagne, mimi nilikuwa naomba huu mzigo hapa kwanza upewe ulinzi wa kutosha.
Bariki tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendeleze kwa wote. Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako sana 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 sana, na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo leo, na kama uhitaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze kuta kidogo nitoe zawadi. Ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo umenifanyia mimi, yani wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa material, haielezeki kwa material, lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu, lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kufanya chochote kitu tutafanya, lakini ujue kwamba mimi upendo wangu kwa wewe ni mkubwa sana. Fumbwe, njoo ndugu yangu.
Hey.
Kwa nitafanya vitu viwili vitatu. Na nitafanya hivyo kwa sababu ya heshima yangu kubwa kwako na faraja ya mbele, kwa sababu kama kuja kufunga ndoa sio kitu chepesi, kitu kizito sana. Wengine kila siku tunaweka ahadi, tunaingia kushoto kulia, kushoto kulia, tunashinda. Katika kuanza kwanza, Katika kuanza kwanza nitaanza na ndugu yangu Ali, kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakuwa uko free, tukakutana na Fumbwe, atakuchukua moja kwa moja mpaka Kigamboni, nitakuja kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari. Na maeneo mengi sana, kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata kikarasa hata afanya nini, lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakujua sote kifedha uko vizuri, sina mashaka nawe. Lakini mimi pia lazima nitoe mchango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia sasa tutasema tunatoa kiwanja, sasa kiwanja tu lazima tuanze na kianzio cha tuanzie tununue mpaka kwenye godoro. Utata nasema kwenye gagulo. Tunyanyue sasa. Tutafanya vitu ya njoo. Tutakuwa tunafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Kitaratibu za nchi haruhusiwi kuondoka chini. So rands hizo
Hiyo ni pesa South Africa. Rand hiyo.
hizi rands 70,000 kwanza, rands 70,000 so almost kama milioni 10 na kitu. Kuna hesabu ya haraka haraka, rands 70,000 kama dola 6,000 au dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rands 70,000 dola 5,000 kama milioni 11 na kitu. Tutaanzia pale kwenye nani. Saidie peni kidogo. Ni peni. MC utapata peni?
Peni. Shale peni.
Yoyote mwenye kalamu, yoyote mwenye kalamu, kuna fedha ukimkabidhi Aristote hapa anasubiriwa nje na majambazi.
Ngoja.
Yoyote mwenye kalamu hapa. Samahani.
Cheki.
Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa, acheni wivu. Mvumilivu kula mbivu. Sogezeni kamera hapa waandishi wa habari. Aristote. Chawa, chawa Aristote. Chawa. Mungu Aristote, mvumilivu kula mbivu. Jamani, fanyeni kuzumu.
Hiyo ya kwake.
Zamu yangu imefika Juma.
Hii kesho ukiamka tu usha approve milioni 15 ya cheki, kwa utajumlisha na pale itafika milioni 26 au 27 hapo.
Jamani, tayari jamani, jamani, rudini nyuma.
So hapo sasa, hiyo kama mwenyewe utaamua pia kuongezea kwenye nyumba, kama utaamua kwenda kuongezea ukabadilisha gari, basi si tuko mimi community yangu sipendagi wawe na gari za chini. Kwa hiyo nitaongezea kama nyewe mtaka gari ya juu tu tafadhali. Kwa kama kuna chochote? Kuna chochote? Zawadi zake zimefika hata milioni 30 ukiacha kiwanja chake na milioni 30. Dola ngapi? Hizo zilikuwa shilingi ngapi? 70,000 shilingi.
Ni zamu ya USD nadhani.
70,000 na hiyo 15 inakuwa milioni 27 au sio? 27.
USD
$1300 hii sasa na kama milioni ngapi? 3.
dola 1300.
Kwa hiyo ina maana cash hapo imekuwa milioni 30 cash. Milioni 30 na kiwanja, kiwanja kile ukienda kwa thamani wa pale si chini ya 50 labda milioni.
So labda let's say zawadi zangu sina kikubwa, siwezi kusema na kikubwa.
Bosi. Bosi wangu Diamond Platnumz. Unampa Aristote peke yake, mama humpi hata gari lolote, hata haya.
Mimi sina Aristote, wewe ni ndugu yangu sana, na nimekuambia mwanzo heshima yangu kwako hailinganishwi na material. This is nothing.
Yes.
Tutakufa tutaviacha vyote. Lakini natamani tujue kiasi gani mimi na shukrani kwako na nathamini sana uwepo wako katika maisha yangu. Zapo keshi Juma sasa milioni 30, kiwanja kile kiko karibu na baharini Kwale kina thamani isiyopungua milioni 50. Let's say total milioni 80. Asante, nashukuru sana.
Bosi, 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 usiondoke, usiondoke.
Juma, umenilingishia hali sana. Baba Levo umenilingishia sana.
Bosi, mimi natoa kauli. Bosi.
Kila nikipost nasikia oh, unajipendekeza chawa.
Aristote. Tulia basi. Bosi, natangaza rasmi nimepata mwenzangu nakaribia kuoa.
Aristote, nadhani umeona balaa la Diamond Platnumz. Na kwa kukuonesha kwamba Diamond hatembei na watu wanyonge, na mimi natia mzigo kidogo, lakini wa kwangu huwezi kuumaliza wote. Kibango. Shika hizi.
DJ,